Safi kabisa bana, mambo vipi? Natumai kwamba umeweza kuenjoy weekend yako na sasa hivi inakaribia kuweza kutamatika ili tuweze kuingia wiki ambayo ni ya kwanza kabisa katika mwezi huu wa 9. Najua mtazamaji wangu, kuna mambo ambayo yameweza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna mtaalamu ama ukipenda kwa lugha ya kimombo expert ambaye ameweza kutuma ujumbe kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto, akimwambia yule ambaye ataweza kumtoa mamlakani hivi karibuni, yaani yule ambaye atamoverthrow kutoka kwa kiti cha urais hivi karibuni, kwa sababu Bwana William Samoei Ruto amekuwa akiwanyanyasa Wakenya, amekuwa akiwanyanyasa viongozi hapa nchini, amekuwa akiwatumia waandamanaji maafisa wa polisi ambao wanafanya nini? Wanawatupia tear gas. Tumeweza kuona maafisa wa polisi ambao walikuwa wanakimbiza wananchi hapa nchini hawajaweza kulipwa. So huyu mtaalamu ameweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto yule ambaye atamtoa mamlakani hivi karibuni. Hicho ndicho nataka tuweze kukizungumza hapa, tuweze kuona je, kenye huyu mtaalamu ama ukipenda kwa lugha ya kizungu expert anasema je, ni cha ukweli? Jina langu ni Mr. Eagle 8 na kukaribisha kwenye kituo hichi nambari moja hapa nchini cha Kenyan Media. Ikiwa wewe ni mgeni, tunakukaribisha. Chukua sekunde moja uweze kupiga subscription, uweze kubonyeza kengele, alafu upande wa kushoto uweze kulike video, kisha uweze kuisambaza, yani uweze kushare iweze kufikia watu wengi kabisa. Kabla hatujaweza kusonga mbele, today it's my birthday by the way. Thank you very much kwa wale ambao wanaendelea kushare kitu kidogo na mimi ili niweze kupata soda, ili niweze kupata maji, niweze kumimina kipindi ambapo tunazidi kuzungumza. Siku ya leo nimeweza kufikisha miaka 25. Niliweza kuzaliwa mnamo mwaka 1998 na huu ni mwaka wangu wa 25. Kwa hivyo mtazamaji wangu, kama unayo soda hapa hivi ungetaka iweze kunifikia, nambari ndio hiyo hapo nimeweza kukuwekea. Tunaendelea kupashana kabisa. Nyinyi ni watu wazuri kabisa, wanafamilia wa Kenyan Media, watu wazuri kabisa. Hamna watu ambayo niko nao wa kuweza kujivunia kama sio nyinyi. Mmeweza kuona. Tuende mbali tusije tukaendelea kulonga zaidi juu ya birthday, lakini iwapo kuna kitu ya kushare ndio namba hapo hivyo. A blow to Ruto as expert reveals who will overthrow his presidency if the following happens. Yaani expert, mtaalamu ameweza kujitokeza na kuweza kumwambia Bwana William Samoei Ruto, endelea kufanya kile ambacho unaendelea kufanya, hivi karibuni utashtukia umeweza kutoka mamlakani. Hivi karibuni hicho kiti cha urais utakionea view sasa. Hayo si maneno yangu mtazamaji wangu, ni maneno ya mtaalamu ama ukipenda expert, maneno ambayo yameweza kuchapishwa kwenye mitandao ya kijamii. Je, ni kitu gani hichi ambacho Bwana William Samoei Ruto ameweza kukitenda mpaka huyu mtaalamu kuweza kuamua kuweza kumsomea Bwana William Samoei Ruto moja kwa moja bila ya kuficha? More pains to the already suffering Kenyans as the government of Kenya under President William Samoei Ruto continues with plans of more tax deductions on Kenyans who have seemingly been left on their own by President William Samoei Ruto, despite the many expectations from Kenyans during his elections as the head of the state and government. Wakenya wanazidi kuongezewa machungu zaidi juu ya kidonda. Hii ni kulingana na habari ambayo imeweza kutolewa, mtazamaji wangu. Wakenya wanazidi kuongezewa machungu gani? Bwana Ruto ameweza kuleta ushuru mpya. Kando na ule ushuru ambao unatolewa, unatozwa wa PAYE, kando na ule ushuru ambao unatozwa housing levy, kando na ule ushuru ambao unatolewa wa NHIF, tena ameweza kuongeza ushuru mwingine ambao ni compulsory. Na haya yote mtazamaji wangu yanaongezewa kuelekea kwa Wakenya, licha kwamba Wakenya hawa kipindi cha kampeni cha kura walikuwa na imani kwamba Bwana William Samoei Ruto atakuja kukuwa rais ambaye ni tofauti na wale wengine ambao walikuwa hapo nyuma, na bado si walikataa kusikia kilio cha Uhuru Kenyatta ambaye alikuwa anawaambia kwamba chagua kiongozi wetu wa Azimio ambaye ni Raila Odinga. Mzee anaelewa mambo ya kuongoza taifa, mzee hatapata muda wa kwenda kuiba. Lakini Wakenya wakaweza kupuuza maneno yake Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa hivi mambo yameweza kubadilika. This comes after details emerge that the government is planning to introduce a compulsory 2.7% tax deductions in the KNIF deductions just a month after introducing the 21.5% deductions on affordable housing, among other deductions that have been scheduled for by the Kenya government administration. Umeweza kuona mtazamaji wangu, sasa Wakenya itawabidi muweze kufunga mikanda zaidi, muweze kufunga mishipi zaidi, kwa sababu umeweza kusikia Bwana Ruto ameweza kuleta ushuru mwingine ambao ni wa compulsory. Nadhani kwamba hii KNIF inamaanisha Kenya National Insurance Fund ama nini? Kwa sababu wako wameandika hapa hivi, lakini ambayo ni compulsory, watu watakuwa wanatozwa. Sasa yani kumaanisha, unajua kipindi ambapo aliweza kuingia afisini aliweza kumuita Atwoli, wakaweza kuongea, wakaongeza NSSF. Hawakuweza kutosheka nayo. Wakakuja wakaongeza ushuru ambao unaitwa, mtazamaji wangu, ambao unaitwa housing levy. Hawakuweza kutosheka nao. Wakashambulia payslip za wafanyakazi ambao maybe wanafanya kwa serikali pamoja na makampuni, wakaanza kuwakata more taxes ya PAYE, hawajaweza kutosheka nayo. Sasa hivi wameweza kuleta kitu ambacho kinaitwa KNIF. This is even as the cost of living remains high, with many Kenyans failing to afford even 2 meals a day because of the high rate of inflation in the country, especially after the August 2022 general elections, in which President William Samoei Ruto was elected as the head of the state and the government. Point of correction, Ruto was not elected. Ruto aliweza kuiba kura akaweza kuingia mamlakani. So huyu mwenye anasema eti kwamba Ruto was elected, I'm very sorry. Ruto was not elected. Ruto aliweza kuiba kura za wenyewe akaweza kuingia mamlakani. So umeweza kusikia mtazamaji wangu, wameweza kuleta mambo mengine zaidi ambayo wanataka kuweza kudeduct, kitu ambacho kimeweza kuwafanya Wakenya kuweza kufichua yule ambaye atakuja kumuondoa William Samoei Ruto mamlakani. Sasa ajagani basi huyu jamaa aendelee kukaa mamlakani, mtazamaji wangu, aendelee kutesa Wakenya hivi. Ile tax ya zamani hajaweza kutosheka nayo, tena ameamua kuleta tax nyingine ambayo inakuja kuwaumiza Wakenya. Surely, hata kama aliweza kuiba kura, hata kama anataka kuumiza Wakenya, hata kama anataka kuumiza wanaazimio, si ajaribu mtazamaji wangu kuweza kuonea watu wengine huruma. According to information from experts, it will take hunger from the people of Kenya to overthrow President William Samoei Ruto. He indicated that not even Raila Odinga will do so, but the power of Kenyans will overthrow the government. This is what the expert had to say. Huyu mtaalamu anasema eti kwamba baba hawezi akampindua William Samoei Ruto kutoka mamlakani, lakini akaweza kutoa sababu na kuweza kueleza yule ambaye anaweza kumtoa Bwana William Samoei Ruto mamlakani. Mtaalamu huyu anasema kwamba hasira za Wakenya ambao maybe wataweza kuungana pamoja, waweze kuja pamoja, ndizo zitaweza kumtoa Bwana William Samoei Ruto upande wa Ikulu. Umeweza kuona? Lakini yeye anasema kwamba Raila hawezi akafanya hivyo. Huyu mtaalamu, mtazamaji wangu, ambaye ameweza kusema kwamba Wakenya wataweza kumtumbua Rais William Samoei Ruto kutoka mamlakani, ambaye anaitwa Buka Omore, now urges the government to rethink on the introduction of high taxes to Kenyans. Ameweza kumwambia Bwana Ruto, kaa chini, fikiria bwana, hizi tax ambazo unaendelea kuletea Wakenya hapa nchini zinawaumiza bwana. Hizi taxes zitafanya Wakenya waweze kukuondoa mamlakani. Kaleta housing levy, akakuja akaongeza NHIF, ameongeza hii NHIF ya bima ya matibabu, amekuja ameleta kingine sijui kinaitwa KNIF ambaye ameweza kuleta mpya.
Hiyo ni kulingana na gazeti, mtazamaji wangu, ambalo limeweza kuchapishwa hapa nchini. Mtaalamu huyu akaweza kusema kwamba President Ruto will not need Raila Odinga to overthrow him. If he continues to run the economy the way he is doing, he will be overthrown by the hunger of the people. Buka Omole. Umeweza kusikia? Hayo si maneno ya Eagle Ezra. Hayo si maneno ya kituo chetu. Ni maneno ya mtu ambaye anaitwa Buka Omole. Anasema kwamba Bwana William Samoei Ruto hatahitaji Raila aweze kumtoa mamlakani. Bwana William Samoei Ruto akiendelea na hii hatua ya kuweza kusabotage the economy, ya kuendelea kuharibu uchumi kabisa wa Kenya, hasira za Wakenya zitaweza kumuondoa mamlakani. Umeweza kunielewa? Kumbuka kwamba huyu Buka, of course maneno ya Buka yanaweza akafanya kazi, si eti kwamba yaweze akafanya kazi. Unakumbuka taifa la Sri Lanka mwaka uliopita, kipindi ambapo hapa nchini Kenya tulikuwa na uchaguzi wa urais pamoja na chaguzi zingine. Upande wa Sri Lanka, si unakumbuka yule rais ambaye alikuwa na wanyanyasa wananchi wa taifa hilo? Si uliweza kuona waliweza kuungana pamoja, wakaelekea State House wakamtoa, wengine wakaelekea kwa swimming pool wakaendelea kupiga mbizi, wengine wakaingia jikoni wakaanza kujipikia, na wakaweza kumake sure kwamba wameweza kumtoa mamlakani upande wa Sri Lanka. Watu ambao walikuwa na hasira wakaweza kutoa rais wao mamlakani. Na ndio maana huyu unaona kwamba Buka Omole anasema kwamba Bwana William Samoei Ruto ukiendelea hivi, watu kutoka nchini Kenya wataweza kujiunga pamoja waweze kukutoa mamlakani iwapo utaendelea hivi. Hayo ni maneno yake mtazamaji wangu Buka Omole. Je, kulingana na hii jinsi ambavyo unaona mtazamaji wangu, gharama ya maisha haijaweza kushuka, inazidi kupanda juu, taxes zinaendelea kuongezwa hapa nchini, kazi zinapeanwa kulingana na kiupendeleo, uchaguzi uliweza kuibwa. Kulingana nawe, swali langu ambalo nakuuliza, kulingana nawe, haya maneno yake Buka Omole, unaona kwamba yanaweza yakafanya kazi? Unaona kwamba Wakenya wakiungana pamoja wanaweza wakaondoa Bwana Ruto kutoka kwa afisi? Ama Bwana Omoke ama Bwana Omole alikuwa anaharibu wakati wake? Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni na rejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8, Eagle 8, the birthday boy. Yani siku ya leo nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa. Ukinizawadi mtazamaji wangu nitajisikia vizuri kabisa, kwa sababu nina familia ya Kenyan Media ambayo inanijali. Usicheze mbali.